Naam, ni afueni kwa shule mbalimbali za msingi kutoka eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, baada ya mbunge wa eneo hilo Geoffrey Mulanya kuzindua ujenzi wa madarasa ya ghorofa ili kukimu idadi kubwa ya wanafunzi bali na uhaba wa madarasa. Ni taarifa ya Robert Malala kutoka kaunti ya Busia.
Asilimia kubwa ya shule katika eneo bunge la Nambale zimekuwa zikikabiliwa na masaibu ya upepo kung'oa paa, huku shughuli za masomo zikitatizika kila mara. Mbali na hayo, shule nyingi zinakabiliwa na uhaba madarasa licha ya idadi ya wanafunzi kuongezeka, hali ambayo imemchochea mbunge eneo hilo Geoffrey Mulanya kupitia kwa afisi ya CDF kuanzisha ujenzi wa madarasa za ghorofa kama suluhu la kudumu.
Kuna upepo ilikuja 2022 baada ya mimi kuchaguliwa, ikafuruga class kadhaa hapa. Mnakumbuka? Sababu ni mradi wa milioni 55 total, na ndio sababu tukasema sasa tuko na pesa kwa account. Safaricom tukawaambia, tukaonyesha evidence, wakasema sasa muende muanze penye mtafika, sisi tutachukulia hapo from 40 tukienda mbele, na wametupa engineer wao ndio huyo hapa.
Hapa ni katika shule ya msingi ya Nambale Urban yenye jumla ya wanafunzi 1600, japo iliathirika na hali ya upepo kung'oa paa, na sasa safari ya mabadiliko imeanza, huku afisi ya CDF ikinuia kutumia jumla ya shilingi milioni 55 kujenga ghorofa. Shule zingine ambazo zitanufaika na miradi ya ujenzi wa ghorofa kupitia kwa afisi ya CDF ni shule ya msingi ya Lowanyange na Sierra. Yu hapa meneja CDF eneo bunge la Nambale Edwin Serem.
Hapa tuko na engineers kutoka Public Works Busia ambao tutashirikiana nao ku ensure hii mradi inatoka vile iko, na pia nimeongea na contractor, amenihakikishia hii mradi ataifanya kwa ile standard ambayo iko pale. Muda ambao tumempatia contractor miezi 8 kutoka leo, na hiyo tunaelekea maybe mwezi wa tatu.
Hata hivyo, mbunge Nambale Geoffrey Mulanya amekashifu vikali mfumo mpya wa ufadhili wa masomo katika vyuo vikuu na kusema kuwa baadhi ya wanafunzi wasiojiweza Busia wameathirika, na sasa mfumo huo unatiliwa shaka na washikadau katika sekta ya elimu.
Unaona mambo ya university ile ya za juu wameweka tibani. Hiyo ndio vitu tunajaribu tung'ang'ane, wakati bunge itarudi tuhakikishe kwamba tu improve hiyo mambo ya rating ya wazazi na kuwapea pesa. Kuna mtoto hata mwalimu alimpigia jana, principal wa Kwirare, mtoto alipata A, anatakana kufanya medicine hapa na Kwirare Secondary, amewekwa sijui band 4, na huyu mtoto alisomeshwa na Family Bank Foundation. Mzazi hata kuraise 20,000 ni ngumu, na anaambiwa aende alipe 600,000. Hizo ndio vitu nataka tuende turekebishe, tuone at least hii mambo ya ubaguzi itolewe, watoto wote waangaliwe kiusawa na wote ni Wakenya wasome.
Wakati huo huo, msaidizi wa naibu kamishna eneo bunge la Nambale Okoth Wende amewataka wazazi kushirikiana vyema na walimu ili kuboresha kiwango cha elimu Nambale.
Your teachers are very much determined. Lakini kuna kitu moja nataka niombe wazazi. Take good care of your kids. Sio mwalimu peke yake akusaidie kuchunga mtoto. Wewe mama, wewe baba, hakikisha unajua mahali mtoto wako analala. Sio ikifika saa 4 usiku disco matanga iko Malanga, mtoto anatoka hapa Nambale anaenda Malanga, kesho anarudi na ball. Sisemi hii ball ya kucheza hapa kwa kiwanja, mnajua.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kwamba taarifa ya mwanahabari wetu Robert Malala inanipa nafasi.